Okay, kama kawaida tena mimi unaniona mbele hapa naitwa Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kuweka vocha bila kujaza namba, yaani kimaanisha kuskani tu vocha kwa kamera yako ya simu ambayo iko nyuma ya simu, halafu zeni vocha ikajijaza yenyewe. Watu wengi wanataka kujua, lakini pia watu wengi wameshajua. Naamini wewe ambaye umefungua video hii hapa ulikuwa ufahamu kitu hicho na kwako ni kigeni au ushawahi kukisikia ila unakitamani, ila huwezi kufanya mfumo huo. Ni mfumo mdogo sana na ni mfumo mchache ambao leo tutakwenda kukufundisha na tumaini kubwa utaelewa. Tutakwenda kuskani vocha ambapo vocha hiyo namba zake zitajiweka chap sana. Yaani wale ambao wanasumbuka, macho yangu mabovu, sijui sioni namba za vocha, sijui naziruka, vocha inakuwa inaingia vibaya. Basi utaskani tu kwa simu yako, halafu zeni itakuwa unyama, vocha itaingia kama kawaida. Najua unajiuliza unawezaje kufanya kitu hicho? Sauti ya Sifa sina baya, njoo nikuoneshe. Okay, tuko ndani tena ya simu. Leo nikija kukufundisha jinsi ya kuweza kuskani namba na kuweza kuweka vocha bila kujaza namba, yani namba zikajivuta tu zenyewe zikakaa kwenye keyboard ya namba, halafu ukabonyeza tu bila hata kusumbuka. Kwa sababu hii kuna wale watu ambao hadi hivi sasa macho yao yameanza kuwatupa mkono, au wengine tu labda ni wanaona ni usumbufu kama hivyo. Ndio maana watu wengi sana sasa hivi ambao wanatoa simu au makampuni mengi wamejaribu kuleta kila simu mfumo wa skani Q Q Q nini wanaita, yes, kama hii ambayo unaiona hapa, skani Q code. Hii ina skani kitu chochote, yani ukienda kwa wakala ukitaka kulipia utaskani tu afu pesa itajipeleka yenyewe. Lakini vitu vingi sana ukitaka sijui kufanyaje, vitu vingi sana ni skani. Sasa nisipende kuongea sana, nikuelekeze tu utaipataje hiyo application, halafu zeni baada ya hapo tukaone inavyofanya kazi. Application utaipata Play Store, wale ambao wanatumia iPhone wataipata Apple Store. Nadhani hapo utakuwa umenipata. Sasa cha kufanya wewe, ingia Play Store. Yes, mimi nitatafuta Play Store yangu ndo hii hapa, na wale ambao hawaifahamu, lakini pia wale ambao wana iPhone ingia pale Apple Store utabonyeza. Ukishabonyeza hapo Play Store itakwenda kufunguka kama hivi. Haya ni mambo tu baadhi ya Play Store. Kuna search pale, andika BBC scan, ehe, au andika tu hivi voucher scan, yeah, voucher scan, voucher scan, voucher scan. Umeona, nikishaandika voucher scan, itakuja kipengele kama hicho, au ita search, halafu italeta manjegeka. Kwangu hapa ina search slow kwa sababu nipo natumia mtandao wa bure, lakini pia mtandao wangu huku juu nikiucheki uko 3G, alafu hausomi vizuri kabisa, kwa hiyo ndo maana iko slow, ila ukiandika voucher scan zitakuja application zifuatazo. Naam, voucher scan ndo hii hapa, zimekuja nyingi sana, lakini wewe utakwenda kuchagua voucher scan ambao ni hii hapa imeandikwa BBS, BB scan, BB scan, scan card top up, BB apps. Hii hapa utaibonyeza tu. Ukishaibonyeza kwako itakuwa imeandikwa installing, lakini kwangu hapa imeandikwa open pamoja na uninstall kwa sababu nimesha installing. Kwa hiyo utai installing, ukisha installing utai open. Ukisha open basi utakwenda kuitumia. Ila sasa kabla sijakuonyesha kuitumia, ni kuoneshe kwamba niko na vocha yangu hapa. Yes, ngoja niweke kamera hapa ili uweze kuiona vocha yangu ambayo niko nayo hadi hivi sasa. Na vocha yangu ninayo hapa, kamera iko wapi?
Ya, hii hapa ni vocha yangu ya Tigo. Hii ni vocha ya Tigo. Kamera yangu ni digital camera, kwa hiyo inakuwa inaonyesha mawimbi fulani muda mwingine kwa sababu inataka iskani kitu quality. Hii ni vocha ya Tigo ya shilingi 1000. Nadhani unaipata hapo, ni ya shilingi 1000. Sasa hii vocha ya Tigo ya shilingi 1000 nikigeuza hapa nakutana na maandishi yake ambayo ndo haya hapo, umeona? Kuna maandishi hapa inasomeka nyota 104 nyota 4404 48 47 49 36 99 99 2 leli. Kwa wale wenye ambao wanataka faida, ukitaka kujaza vocha ni lazima uanze na nyota 104 nyota, kisha ndo namba za vocha, afu baada ya namba za vocha leli utakuwa umejaza. Sasa mimi ndo namba yangu hii hapa, sitaki kwenda kusumbuka kuanza sijui kusoma hapa, nianze kusoma ha nyota leli sijui ni sifuri. Nataka tu namba zije chapu sana. Ndio hapo sasa utakwenda kutumia BB scan, yani BB scan. Hivyo utaifungua BB scan yako, utaaloa pale, halafu zeni itakuletea mfumo kama huu hapa. Mfumo bwana ni wa kuskani namba tu. Yes, ngoja niweke namba vizuri hapa. Mfumo ni wa kuskani namba tu. Kwa hiyo nikishaweka namba hivi zitaskaniwa. Umeona eh? Namba ndo hizi hapa. Ehe, wewe utalengesha tu hizi namba hapa. Hizi hapo. Umeziona eh? Namba ndo hizi hapo. Sasa namba zikiwa ndo hizi hapo, kama unataka kupiga au unataka kuweka vocha kwa muda huo, utabonyeza hapa kadude kakupiga haka hapo na kukaona tap. Ukishakabonyeza itakuja mfumo kama huu hapa, namba zimeshajijaza. Lakini sasa huku mbele tunaona kwamba, huku mwanzo tunaona kwamba hamna ile nyota 104 nyota. Kwa hiyo sasa utabonyeza bonyeza hizi namba zako tap tap. Umeona katakuja kadude fulani kama haka, ukibonyeza mara mbili au mara tatu hapo katakuja. Sasa kakishakuja kakadude utakasogeza ta na kasogeza hapo taratibu taratibu paka hapa. Umeona? Nikishakasogeza hapo mwisho utaweka nyota 104 nyota. Hizo ndo namba ambazo zilikosekana, ambazo ni hizi hapo unaziona nyota 104 nyota. Ukishamaliza leli kule ilijijaza yenyewe, lakini ukiskani vizuri namba zinajaa zote kabisa. Sasa ukishamaliza piga. Ukishapiga hii hapo, ndugu mteja, umeongeza salio la tish 1000, salio jipya ni tish shillings 1004. Hapo nadhani utakuwa umelipata na message ndio hizo zinaingia. Ukishamaliza sasa hapo unaweza kujiunga. Mimi natumia Tigo. Kujiunga Tigo ni hivi: nyota 147 nyota 00 leli piga. Nikishapiga hapo nataka nijiunge MB ya ta MB ndo hiza hapa. Nikishataka kujiunga MB ndo kama hapa mbili za hapo. Nadhani unajua kujiunga, kama hujui toa comment. Hapa takuja moja. As, nimechagua ya 500, sitaki ya 500, nataka 1000. Siku pale pale. Intaneti mbili, ambapo napata MB 492. Nimejiunga tu kwa sababu yako. Mimi mara nyingi natumia VPN, natumia mtandao wa bure, na wewe kama unataka kutumia mtandao wa bure, angalia maelekezo yetu au utafuta Teacher Sauti ya Sifa hapa YouTube. Ukishaipata, kagua video zetu, utakutana na video moja ambayo inasema jinsi ya kutumia mtandao wa bure, moja au tatu, kwa sababu kuna mitandao mitatu sasa ambazo zote tunatumia mtandao bure. Ukiona una kuzingua, tumia huu hapa, tumia huu hapa, utaenjoy kama tunavyoenjoy sisi, au sio? Sasa hii hapo na MB 492 nimeweka tu, ila mimi mara nyingi natumia VPN, na hata hapa ukiangalia juu hapa kuna VPN, ni lazima tukue kuna VPN hapo. Umeona kafunguo inamaanisha ni VPN, na hata tukija hapa kuna setting, nimewasha VPN. Setting kwa wapi? Hiyo hapa nimeshawasha VPN. Yani ukija tu hapa kuna setting network hapa, hapa kuna network ndio kunahusiana na masuala ya VPN. Hii hapa umeona VPN hizo hapo. Basi niseme kwamba sina mengi katika kioo changu, ni kuage tu. Okay.
Natumaini kubwa kwamba umeelewa jinsi ya kuweza kuskani vocha au kujaza vocha bila kusoma namba. Hata kama utasoma namba, hata kama itakutaka kujaza namba, utajaza namba chache sana, lakini mara nyingi inaskani mwanzo mpaka mwisho na vocha yako inakuwa imeingia kwenye simu. Kama hivyo unakuwa umemaliza. Mimi unaona hivi sasa naitwa Sauti ya Sifa kama kawaida. Wewe ambaye hadi sasa hivi bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata updates za video zangu. Lakini wewe ambaye umesubscribe kwa kutulia, tegemea mambo mazuri kutoka hapa Teacher Sauti ya Sifa. Asante.